Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa ya Dar Live Trends. Na ili uwe wa kwanza kujipatia zile update zote za mastaa wote wa hapa Afrika na worldwide, unachotakiwa wewe ni kitu kimoja tu. Ni kusubscribe na kuturn on notification yetu ili uwe wa kwanza kujinyakulia zile habari moto moto. Upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidizei, lakini leo bwana sipo peke yangu, nipo na yule mahili, yule bosi lake wanamuitaga
Da Live bana, Da Live ndo jina langu by the way. So tunajua ni long time kila mmoja amemisi mwenzake, kama vile ambavyo mimi nimekumisi wewe fans wangu wa nguvu kabisa, ambaye tunahakikisha kwamba tunamweka TanashaDonna Oketch pale worldwide na kuhakikisha kabisa TanashaDonna Oketch anapata vile vitu ambavyo ama ninakugea vile vitu ambavyo TanashaDonna Oketch always amekuwa akivifanya na akivitaka, na pia watu wengi wakiwa wanamzungumzia yeye utofauti tofauti kutokana na ustaa aliokuwa nao.
Yes. Yeah. Yeah.
There are a lot of things ambazo zinaendelea sana
Yeah.
kutokana na kapo ya TanashaDonna Oketch na DiamondPlatnumz, kama ambavyo tuliweza kuona kabisa TanashaDonna Oketch ni moja kati ya wanadada ambao wamekuwa wakipendwa sana na watu wengi, kwa sababu kama utaweza kunoti au kuona kwamba TanashaDonna Oketch ni moja kati ya wadada ambao aliweza kumuunganisha Hamisa Mobetto na yeye hapo, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini kabisa lile bifu ambalo lipo kati ya Hamisa Mobetto na Zari the Boss Lady basi lingeweza kuhamia kwa
Yes. Hamisa Mobetto na TanashaDonna. Yes.
na basi wakasema hiyo basi ikawa imemwekea credit kubwa sana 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 TanashaDonna Oketch, kwa sababu watu wengi wasingeamini wala hawajategemea kabisa kama TanashaDonna Oketch angeweza kuwa karibu, wangeweza kuelewana, wangeweza kupendana, wangeweza kupostiana na kufanyiana kila kitu ambacho ni kizuri, ambapo fans kusema za ukweli wa Hamisa Mobetto na TanashaDonna Oketch wamekuwa wakienjoy life na wakiwaangalia tu wale timu Zari ambao always wao wamekuwa
Yes. Yes. Ni watu wenye skendo skendo nyingi sana, wanapenda skendo kusema ukweli, lakini tukumbuke ya kwamba TanashaDonna ni mtu ambaye yani huyu mdada kusema ukweli, nikwambie Da Live, TanashaDonna huyu dada kusema ukweli ana sifa nyingi ambazo anahitaji kupewa, kwa sababu tunamuona TanashaDonna ni mtu ambaye ana hekima zake na heshima, pia hapendagi skendo. Tunaona kuna baadhi ya watu wengi sana Diamond ambao amegombana nao, ikiwemo Alikiba. Alikiba ni mtu ambaye na Diamond hawapatani, lakini ugomvi wa Alikiba na Diamond, TanashaDonna hakuweza kuingilia kabisa, na mpaka hivi leo tunaona TanashaDonna na Alikiba wapo pamoja kabisa, ni marafiki vile vile kama walivyokuwa mwanzo, japokuwa alivyoingia katika familia ya Mama Dangote ama familia ya DiamondPlatnumz, watu wengi walisema basi TanashaDonna na Alikiba ndio basi tena, lakini vile watu walivyodhani ni vitu viwili tofauti. Tumeona TanashaDonna na Alikiba wapo vizuri, na pia tumeona kuhusu kuhusiana na swala la Hamisa Mobetto na TanashaDonna, mimi sikuwa na wasiwasi nalo kabisa, kwa sababu nilijua tu TanashaDonna si mtu wa namna hiyo, na lazima TanashaDonna na Hamisa Mobetto wawe pamoja. Lakini tunaona pia kwa yule mwanadada kutoka pande zile za Uganda ambaye anajulikana kwa jina la mtu ambaye ana maskendo skendo sana, ambaye ni Zari the Boss Lady. Huyo pia ni mwanadada ambaye anajulikana kwa kuwa vile alivyo ndo anavyo, yani kila mtu anamchukulia vile alivyo kwa sababu na tabia zake ambazo mara nyingi sana ziwapendezi sana Watanzania. Lakini tumeona mwanadada huyo pia na TanashaDonna kwa hivi sasa hawana nini, hawana zile skendo skendo. Pia tuliona pale mwanadada Zari the Boss Lady aliweza mpaka kucheza nyimbo ya nani, ya TanashaDonna ambayo inajulikana kwa jina la
Nani Wewe, ambaye nyimbo hiyo hapo tunaweza kusema mpaka sasa hivi haijamaliza hata wiki na ikiwa inafanya vizuri sana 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 sana, kwa sababu TanashaDonna Oketch huwa akitoaga kitu kinakuwaga fire, kinakuwaga cha moto na kila mmoja lazima akipende kitu hicho hapo, kwa sababu always siku zote tunajua kabisa mtu ambaye upo makini na kazi yake hawezi kukosea.
yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Lakini anyway, hebu tuachane na haya mambo, turuje katika swala ambalo Hamisa Mobetto tumeona kabisa this time akiahidi ama akitaka kumzalia Diamond Platnumz Simba watoto zaidi ama watano. So kitu hiki hapa kimeweza kumeki headline sana na watu wengi wakijiuliza, je, TanashaDonna Oketch atachukulieje swala hili hapa, kwa sababu always watu wamekuwa wakijaji ama wakizungumzia kuhusiana na hii issue ya Hamisa Mobetto kutaka kumzalia watoto watano Diamond Platnumz, ambapo imeweza kuibua mzozo mkubwa sana katika mitandao ya kijamii ikiwepo Instagram, Twitter, sehemu mbalimbali zimeweza kuleta gumzo sana.
Wow.
Lakini bwana, siku zote Hamisa Mobetto sio mtu wa kulaumiwa kwa sababu amekuwa akiwa humble, amekuwa akiwa makini na akiongea kile kitu ambacho yeye anathinki. Hawezi kuficha ficha, hawezi kukaa na unafiki katika moyo wake. So hiko kitu ameamua aongee ili awaone kabisa wale wambea, wale wanafiki, wale ambao wanawaza chochote kile, lakini yeye ameshaamua kufunguka na ni lazima amzalie Diamond Platnumz watoto watano. E bana, we shankupe, kama utakuwa hautaki shauri zako, kama utakuwa unataka pia hiyo ni shauri yako, lakini Hamisa Mobetto yeye ndio mtu ambaye amezaa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo wakati Diamond Platnumz anaenda kuamua kuzaa na Hamisa Mobetto, lazima ujue kabisa Diamond sio kwamba alifumba macho wala yeye alikuwa hajaona msichana mwingine wa kwenda kuzaa naye, bali tu aliona kabisa ni msichana sahihi ambaye angeweza kuzaa naye na future zake, lakini mambo ya hapo katikati aliweza kupangalanguka na hawajaweza kuoana, lakini watu hawa hapa wangeweza kuoana. Na kama utakuwa una notes vizuri direction za Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz, ni watu ambao hata kama wakakasirishana vipi, lakini watu ambao wana love ndani yao, kwa sababu utaona tu yani wakiwa karibu. Lakini pia Hamisa Mobetto ni mtu ambaye hamfuatilii kabisa Diamond Platnumz kutokana na mambo yake, kwa sababu anamjua Diamond Platnumz ni ana tabia gani katika jinsi yeye alivyo au katika issue zake za music, kwa sababu music inakukutanisha na warembo wengi. Kwa hiyo ni kitu ambacho hutakiwi kumlaumu sana Diamond Platnumz sometimes, lakini Hamisa Mobetto anaonekana sana kumrespect TanashaDonna Oketch, hata kama atafanya kitu gani hutamuona Hamisa Mobetto akamwekea fitina au akamwekea majungu TanashaDonna Oketch. Hii ni kitu ambayo TanashaDonna Oketch ameblessiwa sana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu amekuwa akipata appreciation kama zote, amekuwa akipendwa na watu tofauti tofauti, amekuwa yeye kama yeye akiwa mfano katika jamii na watu wengi wakiamini kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wasanii ambao atafika ndani. Lakini sasa hapa Hamisa Mobetto, ni kweli utazana Diamond Platnumz watoto watano? Hebu ngoja nimrushie kijiti Misi Kidizei tuone yeye naye anasema kitu gani.
Mimi bwana, kuhusiana na habari za Hamisa Mobetto, nahisi kila mtu anajua kuhusiana na habari za Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto anapenda kuongea vile vitu ambavyo anathinki mwenyewe kwake itakuwa sahihi. Mimi sina vya kuongezea zaidi hapo. Naomba watu tu comment. Mimi siwezi kucomment zaidi ya kusema ya kwamba kile kitu ambacho anadhani Hamisa Mobetto kwake ni sahihi, yeye ndo anaona kwake ni sahihi. Lakini tukumbuke ya kwamba mtu mzima Diamond Platnumz, moyo wake kama anavyosemaga siku zote upo kwa nani? Hilo ni swali kutoka kwangu. Naomba kila mtu a comment hapo. Tukumbuke Diamond Platnumz kwa sasa hivi anamwaza nani? Kwa hiyo Hamisa Mobetto na hivyo vitu anavyoongea navyo vitakuwaje kwa mtu mzima Diamond Platnumz ya kusema kwamba atamzalia watoto watano? Mimi sina mengi sana ziada. Unachotakiwa wewe hapo ni kucomment na kusubscribe ili usiweze kupitwa na mambo yote yanayojiri hapa.